Hello guys, this is KFD Kenya Football Dialogue. We are here to give you stories in Kenya football just from grassroots development to international league. Eh? And today I have my guest here.
So majamaa, mi naitwa Benson Ngereso, nickname Bena. Hiyo ndo wasee wengi wananijua, hiyo ndo common.
Common wanakujua kama Bena.
Bena, Bernardo Ben.
Hii jana ulianzia wapi?
So like mimi familia yetu ni wasee wa balls, both side ya mother na side
Ya mzae.
ya mzae.
Eh.
So mi nikiwa myoung, like hao maanko zangu au mandugu za buda na mandugu za kina mother walikuwa wanacheza ball wote.
Okay.
So ilikuwa nikienda either side, nikienda kwa kina madhe boli, nikirudi kwa kina mzae bado boli.
Boli.
So mi nimegrow environment ya ball, though ushago.
Eh. Ushago ni wapi?
Vihiga.
Okay.
Vihiga ndo ushago. Lakini mi nilizaliwa Nakuru.
Okay.
And nimekaa Nakuru sana, nimetoka Nakuru nikiwa mbigi, nikiwa karibu around class 3 hapo hivyo.
Okay.
So uncle yangu nilikuwa nakaa na yeye, alikuwa anacheza ball, na yeye ndo alikuwa kama mentor wangu.
Alikuwa anakumenta. Alikuwa akienda grao anakushika.
Sasa alikuwa akienda grao lazima aende na mimi, sababu tulikuwa tunakaa naye wawili, mimi nimshikie bag, game iishe turudi kejani.
Eh. Okay. So hiyo ndo alikuinspire mostly.
Yeye ndo aliniinspire.
Okay. So hiyo ukiwa ni primary at that level.
Hiyo nilikuwa primary.
Uh-huh.
I think yeye alikuwa ndo anaingia high school.
Oh, okay.
Alikuwa anaingia high school yeye.
So ukapiga piga hapo primary.
So primary hata ngoja nikuchekeshe.
Eh, eh,
Unaona mimi like primary. Primary hii mwili mnaniona nayo saa hii.
eh,
Primary ilikuwa midogo. Alafu unajua hizo like huko back huko like 2009, 2010.
eh, eh,
Wasee walikuwa na miili kubwa kubwa. So mimi nilikuwa kapienga.
eh. Mdogo.
So kucheza ball primary ilikuwa noma.
Ilikuwa noma, hakuna mtu anakutambua.
Ilikuwa noma.
Jisu
So pale ilikuwa nguvu.
primary unachukuliwa kwa kikosi ukiwa na nguvu.
So ujue huko nyuma primary ilikuwa unafanya selection.
Eh,
Haikuwa mnaenda kama team. Si ati mkiwin mnaenda kama team.
okay.
Ilikuwa nyi mcheze na hii shule wa combine best 11 waende next level.
Yeah. Yeah.
Tena mkienda huko wa combine hadi nationals.
Sure. Ah. Hey, ilikuwa hivyo by the way. Ulikuwa uchukuliwi as a team, ni individual.
Ilikuwa individual.
Ah. So primary hukucheza sana.
Primary nilikuja kucheza ball nikiwa I think class 8.
Oh,
Na ilikuwa ya kulazimisha. Sababu hiyo time wasee walikuwa na mili. Ilikuwa noma. Alafu considering hiyo position nilikuwa nacheza.
okay. Eh, ulikuwa unacheza position gani?
Sasa nikiwa primary walikuwa wanani mwalimu alikuwa anapenda kuniweka kama fullback 2.
Okay.
Alikuwa ananiweka kama fullback 2. Alafu pia hiyo time so mimi nilikuwa naona pia uncle yangu huyu mwenye nilikuwa nakuambia alikuwa anacheza, yeye alikuwa utility.
Mm.
Yeye alikuwa anacheza hiyo backline yote na midfield.
Okay. Eh. Yeye alikuwa anacheza backline. Yote tena alikuinspire kucheza defense.
Yote.
Ah.
Sasa yeye ndo like familia, yeye ndo alikuwa like jina ya familia.
Yeah.
Anasema ni huyu.
Okay. So na high school
So kuingia high school, kuingia sasa pia ni yani journey yangu ni
ulienda?
yani ni exciting.
Okay.
Unaona, yani time kila stage nasonga ni vitu exciting. So nikaingia form 1. Journey yangu ya ball ikatake twist. Kufika high school nikaanza kutrainiwa kama goalkeeper.
Kama goalkeeper.
Kama goalkeeper mdeadly.
From full back to goalkeeper.
To goalkeeper. So hiyo time nimeanza kugain at least.
Eh. Ni wewe ulitaka kama ni coach aliona unaweza cheza goalkeeping?
Okay, sasa unaona like sisi ushago kwa shosh.
Eh. Eh.
Kwa shosh tulikuwa na kagrao, tulikuwa na kagrao. So wale vijana wa area tulikuwa tunachezanga hapo Sunday mpira ya karatasi.
Eh.
So si nimekwambia niko huku nyuma, ni mimi ndio niko na mwili ndogo.
Eh.
Na si unajua hizo maball za hizo za karatasi, ule msee mwenye ako na mwili ndogo ndio wewe unaambiwa ukuwe goalkeeper.
Eh. Ndo anakuwa goalkeeper.
Hey, So huwezi bishana, jamaa wakanizoesha kucheza goalkeeper.
Goalkeeper.
Though pia roho ilikuwa inataka, lakini sasa hujui bishana na hawa wasee.
Una option.
Sina option.
Eh.
So nikashikashika, lakini nikienda mbele pia nacheza tu poa kwa hiyo mpira tu ya karatasi.
Eh.
Naenda mbele nafunga, nikicheza hata midfield nacheza tu poa, pia defense.
Bado uko fit.
Lakini sasa wakiniweka post, yes nashika poa, niko tu fiti.
Lakini unaboeka mbaya.
Lakini naboeka mbaya.
Una option maana wale wako ndani ni wabigi.
Wabigi, sasa lazima tu usikie kitu wanasema. So mi nikaingia high school hiyo form 1.
Eh.
Nika goalkeeper. Wakaniambia ni train ka goalkeeper.
Okay.
So hiyo time kulikuwa na hiyo shule ilikuwa na goalkeeper fulani. I think yeye alikuwa kipa mmoja. So ilikuwa mimi ndo kama substitute wake.
Mhm. Okay.
So game za shule zikaanza, si hata game za shule, kulikuwa na friendlies fulani zikachezwa, kila mtu anapata chance yake nini, wanaunda hiyo school team.
School team
So jamaa akashika game yake, akatoka, pia mimi nikaingia.
ukaingia.
Unajua jamaa ako form 4.
Ako form 4, wewe ni form 1.
Mimi ni form 1, mwili ndogo.
Eh.
So mimi nikaingia hapo ndani. Mzee, vitu ziliturn hapo. Kashika hiyo game fiti. Ule jamaa ikabidi sasa ni kama yeye ndo second.
Second. Au ulifika uka prove.
Hiyo game. So hivyo vile nakuambia, tukafanya preparation, tukaanza game za shule.
Okay.
So game za shule zikakuwa na mambo mob, wakasema sijui yule jamaa aanze juu experience sijui nini.
Mm.
Pia mimi nilikuwa na bado sijagain hiyo body.
Kweli.
Ikakubalika. So game zikaanza nini? Jamaa akaanza kufungua bao za ufala. Mwalimu akasema acha tu risk.
Tuwekee kijana.
Na hiyo risk ndio ilichange kila kitu.
Hapo kwa form 1.
Niko form 1, nikashika poa nini, shule hadi tukaenda level yenye hatukuwa shule haikuwa imewahi.
Unapiga ma clean sheet mbaya.
Masave mzee. Na hiyo sasa mimi nikapienga hivi. So ikakuwa hivyo. Tukafika hawa se like hiyo timu hiyo shule nilikuwa, most wachezaji walikuwa wanacheza first 11 wengi walikuwa form 4.
Mm. Okay.
So hiyo group ikatoka. So tukabakia, sasa nimebaki kwa hiyo timu tulikuwa tunacheza.
Sasa umebaki kwa school team, ndo umebaki kwa shule.
Mimi ndo nimebaki na jamaa fulani alikuwa anacheza fullback 3 mwenye alikuwa deskmate wangu.
Eh.
Tumebaki wawili. Sasa hao wengine ni wenye sasa inafaa wakuwe introduced.
Mm.
Sisi lakini kwa first 11 mimi na huyu jamaa nakwambia fullback 3 ndio tulikuwa tuna making kikosi.
Eh.
So venye hao jamaa wakaishia, sijui hapo nini hapo high school, like hizo nini hizo captain wana votingi.
Mm. Mm.
Si ati wana votingi huko na student nini, unakuwa kama sijui games captain nini, alafu sasa unakuwa overall.
Okay. Mm.
So tukafanya hiyo nini.
Sasa hapo uko form 2.
Niko form 2, nimeingia form 2. So mwalimu akasema hata hiyo nini, akaambia principal, hata huyu kijana hatumhitaji kumvotia sijui nini.
Aende direct.
Huyu ni direct captain. Sababu hiyo mimi class nilikuwa poa na pia ground niko poa.
Uko poa.
So nilikuwa walimu walikuwa wananipenda by the way.
Tena umecheza school team kutoka mwana na experience.
Nimecheza school team na shine, pia class na shine.
Eh.
Sababu class sikuwa chini ya top 3. Nilikuwa tu hapo 1 2 3.
Wow.
So tukaingia form 2. Kuingia form 2, si kikosi watu wameenda.
Eh.
Kuna friendly iliitwa shule. Si mimi ni captain.
Eh.
So kuna keeper pia alikuwa amekam kutoka chuo ingine. Alikuwa akakam form 2 I think, form 2. So kijana akaingia. Si mwalimu anataka kumuona.
Eh. Na ndo kipa number 1 sahii.
Mimi ndo kipa namba 1 tu bado.
Eh.
Mwalimu akapanga panga hizo manini. Akaniambia acha tuone huyo kijana. Nikamwambia mwalimu acha mimi nipange hii kikosi.
Kikosi.
Si mimi ni captain.
Eh.
Kajirusha hapo ndani. Kajirusha hapo ndani kwa midfield.
Eh.
Mzee.
Na kipa ni mmoja.
Kipa ni mmoja tu, si hiyo ni friendly.
Eh.
So kipa akaingia post, mimi nikajieka midfield.
Kacheka midfield. Namba 6.
Game ikaanza, tukacheza tukacheza tukacheza. Mzee, hiyo game ikawa pia ndio ilibadilisha pia story. Nikaimba hiyo midfield.
Mlikuwa na kochari ama teacher ndo alikuwa coach?
Tulikuwa na coach wa nje na mwalimu, though pia mwalimu alikuwa msee anaelewa ball.
Eh. Okay.
Hiyo game nikaimba nikaimba nikaimba.
So mwalimu pia ni kama akaona huyu jamaa ni kama anaweza cheza ndani.
Huyu jamaa anaweza cheza ndani.
So tukacheza ma friendly kadhaa. Nilikuwa tu form 2 bado. Game za shule zilikuwa mbali. So I think sijui nini ili happen. Tukaanza,
Ukakuja sasa ukachange sasa ukakuwa position yako ni namba 6 tena. Umetoka goalkeeping.
so nimetoka goalkeeper.
Eh.
Na pia sinakwambia huko nyuma interest yangu hata haikuwa kwa post.
Eh, kwa sababu ulikuwa mdogo.
Nilikuwa tu naforciwa. Though mimi nikicheza mbele nilikuwa nasikia comfortable than kwa post.
Eh.
Lakini watu wananiambia kwa post ndo nashika poa.
Eh.
So tukaanza kujiprepare hizo game za shule. Time tunakaribia game za shule hivi, like si zilikuwa naanza term 2.
Sure.
So term 1 sijui vitu zilianza kufall out aje kwa hiyo shule.
Na una balance aje masomo na ball?
And like mimi, unaona mimi ni ule msee mwenyewe. Unajua like kuna wale watu tumezaliwa na akili tu natural.
Natural.
Ile yenye yani mimi hata nikiwa nje ya class unakuja uniambie yani nikuje tu nipitie tu kitabu hivi kidogo, nishaelewa.
Kwa sawa. Okay.
So mi naweza sema akili yangu hiyo nayo ilikuwa tu natural. Sababu kuna classes nilikuwa na miss lakini nikikuja exam bado na perform tu poa.
Okay. Una perform. Okay.
So kwa hiyo shule vitu zikaanza kufall out, sijui na kuna mode fulani alikam.
Mm.
So unajua footballers wenye wana behavingi.
Mm.
Ni ile wasee wengi hawapendi class nini. So mwalimu venye alikam, ni kaa shule alitoka, wasee walikuwa wanasumbua. So kama ikakuwa na fixed mind.
Mm.
So anataka kudeal na wasee, unasikia yule msee anataka, yani anataka akiwa kwa hii room, mnamfeel ako kwa hii room. So hakuwa deputy, alikuwa tu mwalimu.
Alikuwa deputy. Eh.
So ika happen hivyo. Though subject yake pia mimi nilikuwa na perform, sikuwa na shida na yeye.
Sasa hapo uko form 2.
Lakini niko form 2 tu bado. So tukaanza kuprepare hizo game za shule. Nikaanza kucheza midfield. Kuna team fulani ya local ikaitwa Friendly. Hiyo siku mwalimu akanisongeza mbele kabisa nikaenda namba 10.
Number 10.
Hiyo day nikacheza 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 hata nikafunga bao. So hiyo day ndo nilipata injury yangu ya kwanza major.
Wow. Hiyo uliposwitchiwa number 10.
Hiyo tu day nikadislocate hii magoti yangu ya right.
Yeah. Na wewe ni captain.
Na mimi ni captain. Nikadislocate. So after hapo journey yangu ya shule na ball ika take twist ingine tena.
Ukaachana naye.
So si hiyo shule walinishughulikia sababu niliumia nikiwa shule.
Eh.
Lakini sasa mimi interest ya hiyo shule sasa ikanitoka.
Ikakutoka.
Ikanitoka.
Shule ilikusimamia matibabu na nini?
Kila kitu walishughulikia hadi nikapona.
Uh-huh.
Sasa hiyo recovery nilikuwa nafanya nikiwa home. Sasa nikiwa home kuna mode wa shule ingine alikuwa ananitakanga nikiwa form 1.
Ukiwa home. Eh.
Ananisumbua. Niaje? Come. Sijui ananijua kama goalkeeper.
Mm. Na hapo usha switch kwa.
Sababu hao walikuwa pool ingine. Hao walikuwa kama zone A na sisi tuko zone B.
Eh. Mmekuwa mkikutana kwa games.
So aliniona mara ya kwanza nikiwa form 1, nikiwa goalkeeper.
Eh.
Si hapo form 2 game za shule hazijaanza.
Mm.
So watu wananijua huko nje kama goalkeeper. Sasa ikakuwa akaniambia we come. Nikaforce hiyo move.
Mm.
Though mimi nilikuwa nakaa na shosh.
Mm.
Shosh hakuwa anataka niende. Mimi nikaforce. Hadi nikapatiwa fee niende kulipa huko mahali hii shule nilikuwa nikasunda hiyo fee. Sikuenda kulipa. Sababu mimi nishajua akili yangu imetoka hii mtu.
Kuna opinion different.
So nikakuja home nikakaa like 4 weeks, 4 to 5. Hii mguu ikapona, wakaenda wakatoa hiyo plaster. Mimi nikajipeleka hiyo shule ingine. Si mimi nikafika huko nikatafuta mwalimu fulani fulani.
Huyo mwalimu alikuwa anakutafuta.
Mahali alikuwa ananitafuta.
Eh.
Nikamwambia niaje, akaniambia enda ujipange kesho ukuje chuo. So nikafika huko, tuna approach game za shule. Though ile magoti yangu haikuwa imerecover poa. Nikakaa wiki ya kwanza siku train, wiki ya pili nikaanza kuwa poa. Si mwalimu anajua kaa goalkeeper, mwalimu amenisign huko.
Mm.
So tukaanza kuprepare. Na hiyo shule sasa makipa walikuwa wanne. Makipa walikuwa wanne. So tuna train jioni hapo hivyo. Tulikuwa na prepare friendly fulani. Mwalimu akapanga makipa, si ni wanne.
Mm.
Post ya kwanza huko, ya pili huko. Mimi nikabaki nje.
Eh.
Sikuanzishwa kwa hiyo training. Ikaonekana hiyo day Tulikuwa na prepare friendly fulani. So kuna timu moja iko inajaa. Na si mimi nimekuja huko goalkeeper.
Kama goalkeeper.
Timu moja haijai defense. Mwalimu akauliza nani anacheza?
Chance hiyo.
Nikamwambia mwalimu acha niingie hapo nicheze. Nikacheza, nikacheza, nikacheza.
Sasa hapo uliingia namba ngapi?
Niliingia kaa central defender tu. Niliingia tu kaa central defender.
Hapo for 5.
Hapo tu kwa 4 5 hapo kwa mazoezi. Nikaingia. Nikacheza. So unajua kitu funny ni nini? Hata time game iliendelea wakaanza kupiga sub ya magolikipa. Mwalimu hakunitoa hapo.
Au kutoa hapo.
Hakunitoa hapo. So training ikaisha nikiwa hapo. Kuja kesho yenyewe pia mi kuchange nitaka kutrain kama goalkeeper. Mwalimu akaniambia hapana. Hebu cheza mahali ulicheza jana.
Cheza hapa defense.
Sababu hiyo time madefender pia walikuwa hapo. Yaani mwalimu aliangalia vile nacheza na madefender walikuwa hapo. Akaona jamaa huyu jamaa anaweza tusaidia hapa hivi, anaweza tusaidia hapa hivi.
Anaweza tusaidia hapo eh. Hapo ulikuwa sasa una height ama bado ulikuwa mdogo?
Sasa nikifika form 2 mwili ilikuwa ishaanza kukam.
Eh, okay. So after nini, after high school that is. Ulianza kucheza professional football lini?
So like ngoja kwanza sasa nikumalizie historia ya high school.
Aha.
So high school walini switch hiyo nini, nikaanza kuja kucheza defense na tulikuwa na timu poa sana.
Aha.
So ikakuwa hivyo, tukaenda friendly, nikacheza hiyo hiyo defense tu.
Mm.
Nikakuwa hivyo form 2, form 3. Sasa kufika form 3 hiyo timu yetu pia ile kitu ili happen huko form 4 ndo walikuwa na squad mingi kwa first 11 wakatoka.
Wakatoka.
Sasa ikabakia ni sisi wenye tunaenda form 4 ndio tumebaki sasa kuinua timu. So kufika hiyo time bado nacheza central defender.
Hapo unacheza central mid. Aha.
So kufika hiyo time Januari form 4 sasa. Mode ana ma midfielder. Mode ana kwanza si ma midfielder, ana number 6. Mode kuna game tukaenda. Training tu ya kwanza hivi. Ameniambia hebu songa hapo mbele.
Jaribu hapa katikati.
Songa tu hapo mbele ucheze hapo katikati. So si nikaingia hapo midfield nikacheza. Ndio mara ya kwanza ilinisumbua. Nikakuja nikashikisha training nikaadapt.
Ukaadapt. Mm.
Hiyo nikiwa form 4 nikacheza midfield. So hiyo nikiwa form 4 I think Moda akanipatia ukapi.
Kawa captain.
Na hiyo year yani kama kuna mwaka nilicheza ball kama midfielder nikaenjoy ilikuwa hiyo. Sababu hiyo year nilikuwa instrumental chuo, nilikuwa napiga maassist pia nikapiga kuna knockout goal nipiga pia ilitusaidia ikatusongeza level ingine.
Aha. Mhm. Mhm. Mlifika hadi level gani?
I think pia tulifika hiyo time tulifika I think ilikuwa county.
Oh, ulikuwa unasoma area gani?
Nilikuwa nasomea tu huko Western tu Vihiga.
Huko Western. Eh, juu sasa najua Western huko teams mob ziko. Kuna Kakamega School hapo vizuri.
Ziko well. So si kitu ilikuwa inatuchuja pia. Basi tulikuwa tunajua ball but sasa wasee ni vipenga. So unapatana na wakina Ebwali, wasee ni wabigi
Eh, ako physical. Nani ulikuwa unakutana naye kwa game ambao saizi ako KPL ama
kama opponent.
opponent? Mkiwa shule that is.
Tukiwa shule, hebu niangalie. Nikirudi nyuma sababu naona wasee wengi nilikuwa napatana nao ilikuwa kuanzia huku zonals.
Eh,
County wasee wengi nikidhani wenye wameenda most ni NSL.
okay.
Kuna jamaa mmoja ako hapo Naivas anaitwa Kalaba alikuwa Ebwali.
Mhm.
I think huyo tulipatana naye. I think wengine siwakumbuki majina. So ilikuwa hivyo. Sisi yani shule yetu tulikuwa tunajua ball kudisplay nini, lakini unajua ball ya shule ni dakika 25 30.
Mm.
So msee anakutinga tu bao moja hapo kona hata ana lock.
Ndo hivyo. Kweli.
So ikakuwa hivyo nikamaliza chuo. Na niko hiyo form 4 kuna team ni ya Div 2 ilikuwa area. So nikaanzia.
Walikuwa na kumonitor.
Nilikuwa nawachezea.
Oh, ukitoka shule unachezea.
Nawachezea.
Ah.
So ikakuwa hivyo nikatoka chuo, nikakam Nairobi.
Ehe.
So kukam Nairobi, nilikuwa nakaa na kuzo yangu pale ni Kibra hapo Ayani.
Ehe.
So hapo Ayani nikaingia ligi ndogo.
Ligi ndogo eh. Ligi ndogo si ilikuwa academy.
Ligi ndogo. Ilikuwa academy.
Ehe.
So hiyo time kuingia academy ilikuwa under what? Ilikuwa I think nilikuwa kwa under 19.
Under 19.
Under 19. Tulikuwa na coach fulani alikuwa Kibera Black Stars last year, anaitwa Coach Mose.
Namjua coach Mose, namjua.
Coach Mose. So Coach Mose, mi kwenda hiyo tizi ya ligi ndogo, kulikuwa na best yangu alikuwa hapo hivyo. So vile nilimwambia niko Nairobi, akaniambia ni aje, unaweza kuja tizi yetu?
Eh.
Nikamwambia ni sawa, sababu hapa ni karibu.
Hapo unacheza namba 6 bado.
Hata sasa hapo sasa nimeenda, I mean, yeye anajua kaa defender. Anajua kaa defender.
Eh.
So tukaenda game. So nikaenda hiyo tizi yao hapo ligi ndogo. Sasa ujue hiyo ni academic organized.
Mm.
Huwezi tu train.
Mm.
So huyo best yangu akaenda akabonga na kochare akamwambia ni aje jamani mgeni huko. Lakini anajua ball. So unaweza mpatia chance uone. Tukaingia hiyo day hatukutrain. Day one yenye mimi nilienda hatukutrain.
Day one uliingia. Eh.
Timu yote haikutrain sababu kocha hajai niona, hatukuwahi train.
Kocha hajai kuona.
Hatukutrain hiyo day one. So day two kumbe walikuwa na friendly hapo BP.
Mm.
Kocha akaita kikosi. Sababu hapo akaita kikosi, akaniweka ndani. So kwenda game akanianzisha hiyo friendly ka stopper.
Mhm.
Mi nikapiga ngoma safi. Ikafika dakika kama ya second half hapo dakika ya 70 akanitoa. Ikakuwa wakaleta stopper fulani.
Yeah.
Kufika dakika nilicheza 4-5, tukacheza poa, sisi timu yetu vile tulianza tukashinda, nikatolewa.
Ulicheza 4-5. Yeah. Mm.
So kuja tena nje, kuna midfielder aliumia. Namba 6 kocha akaniambia ni aje, hebu rudi hapo ndani.
Ilikuwa friendly unaweza rudi.
Akaniambia nikarudi, nikacheza poa. So game imeisha. Kocha ananiuliza wewe umekuwa wapi? Nikamwambia mimi nimekuwa tu home, nimekuja tu huku hiyo holiday.
Eh.
Sasa ikakuwa tizi na kuja. Unajua pale ligi ndogo kuna hizo do watu wanalipa hizo fees sijui nini, lazima ubuy hizo jezi.
Mhm. Ilikuwa academy.
Ni academy.
So kuna vile unafaa kulipa registration.
Registration, lazima ukuwe organized. So mimi nikaambia coach, mimi hata nimekaa huko kuza yangu. Mimi sidhani kama hizo nini naweza.
Mm.
Kumbe hapo tu nini, hapo tu si hapo ligi ndogo, hapo kwa turf, alafu opposite kuna ground inakuanga ya vumbi hapo wale Queens.
Mhm. Eh, najua.
So kuna timu ilikuwa hapo ilikuwa inaitwa Kibera Saints.
Eh.
So Kibera Saints walikuwa wanacheza Div 2.
Mm.
Na kocha wao anatoka huku mahali karibu place tunakaa.
Mm. Kibra.
So kuna day akanipata hapo nikicheza mazoezi tu ya jioni jioni na wasee wa mtaa.
Mm.
So akabambika akaniambia ni aje kesho 6 kwa hapo wale Queens. Na usisahau nimechezea ligi ndogo huku na ni yani fence ndio ina separate hizo grao.
Na na coach tayari ashakutambua.
Kocha ashanitambua. Sasa mimi nikaenda zoezi ya jamaa yao Saints ilikuwa inaanza 6. Mimi nikaenda nika train by saa 2 zoezi imeisha, nikaenda home. So kwenda home siku train na ligi ndogo hiyo siku. Kwenda nyumbani, huyu best yangu akanipigia ni aje? Mbona leo hujakuja tizi, kocha amekuulizia. Nikamwambia sasa sijamwambia nilitrain huku Saints.
Mm.
Nikamwambia ni aje? Mimi sina doza hizo nini, kubuy hizo majezi registration nini, na alisema bila hiyo ni noma.
Registration. Eh.
Coach, huyu jamaa akapatia coach namba yangu.
Mm.
So tukapatana na coach. Hiyo ndio napatana na coach. Mimi hata sijui kitu, coach ameniletea sijui ni contract ama ni nini. Sijui sign hapa akanipiga picha nini.
Eh.
Na usahau pia na train wala jamaa wa Saints.
Na wanataka kusaini pia huko.
Pia wanataka washaitisha kila kitu. Hadi release sasa wana huku mahali nilikuwa hiyo timu ya Ocha ile ya Div 2.
Eh.
Wameitisha release huko hivyo. Na ni kama wanapewa.
Eh.
So kitu funny ika happen. Ilikuwa saa jamaa ligi ndogo wanaingia tizi saa 2.
Mm.
Na usahau hapo nini tunamaliza tizi saa 2.
Na mmeseparatiwa tu na nini?
Na fence, na fence.
Na fence.
So kitu unusual ili happen hiyo the following day. So mimi nimetoka tu hiyo time yangu nikajua zoezi nikianza hapa 6 by 8 imeisha, niingie huku hivi.
Yeah. Yeah.
So hiyo day zoezi ilichelewa kuanza. So by the time ligi ndogo wanaingia tizi, ikakuwa huku bado tuna train. Kocha wa ligi ndogo alikuja kunitoa, alikuja kunitoa tizi.
Nani alimwambia uko huko sasa?
Aliniona. Sasa si mahali wanachenjia ni hapa, alafu na yeye nini?
Eh.
Sasa kuniona zuni huyo kijana. Alikuja akanitoa tizi. Akagombana na huko chwa nini?
Wa Kibera Saints.
Eh.
Hey, huyu ni player wangu zini hadi niko na contract yake ndio huyu.
Akasema chukulia vijana wangu.
Na jamaa akaniambia, "Hey, una huku tusha release, tushaitisha release yake. Huyu jamaa inafaa sign hapa hivi."
Eh.
So ikakuwa hivyo. So tukakaribia deck. Deck.
So kocha alipokuchukua ikabidi kwa kuja ligi ndogo.
Sasa nikarudi tena ligi ndogo. Sababu hapo imekuwa noma.
Eh.
Unajua mimi ni mtoi hiyo time hata siwezi nini.
Huwezi understand.
Siwezi understand hizi vitu.
Eh. Eh.
Na pia siwezi jitetea.
Mm.
So kocha akanirudisha huku hivi. Nikakuja huku tukatrain, tukatrain. Hiyo deck ikafika huku Zongo akaniambia ni aje twende home. So kwenda home Kibera Saints wakanipigianga nini hadi wakatisha release. So hiyo timu nilikuwa nachezea home kuniona waka hold hiyo release.
Wakahold.
Waka hold.
Walikuwa hawajatumana.
Walikuwa hawajatumana but walikuwa wanataka kutumana.
Okay. Ah.
So waka hold hiyo nini?
Hiyo release.
Hiyo release. So story hadi hiyo Saints walikuwa wameniadd kwa group yao nini.
Eh.
Washanipatia jezi za tizi. Ai, TMO akakaa. Nikaona kidogo amenitoa kwa group. Nikajua hapa ni kama mambo imechemka. Na ule jamaa ligi ndogo anauliza ni aje Januari tunarudi. Nikamwambia tu nitarudi. So kwenda home hiyo
Dik.
deck hiyo 2019.
Aha.
Kurudi Nairobi ikakuwa noma.
Mm.
Sababu niko tu timu yangu ya mtaa ya hiyo ya Div 2.
Sasa hapo unachezea ile timu yako ya mtaa iko Div 2.
So nikacheza, nikacheza. I think ndo hapo hiyo mwaka tukaingia hiyo 2020. So ndo journey yangu ya ball ikaanza serious.
Mhm.
Nika transfer tu timu ingine tena ya Div 2, though ya hiyo area tu. Though ilikuwa more organized than hii ya kwanza.
Hiyo ya kwanza.
So hapo tulikuwa na kocha Lumira, sijui kama unamjua.
Okay.
Yeah, alikuwa kocha
Kwa hiyo timu gani?
hiyo sasa ilikuwa Viga Sportive.
Okay.
So tulikuwa na hiyo alikuwa kocha Viga Queens hiyo time. Hiyo time Queens ilikuwa imebeba vikombe ikienda CAF.
Mhm.
So alikuwa na train ama madem saa 2, alafu sisi tunaingia.
Mm.
So ilikuwa huyu coach, yani zoezi yake ilikuwa yani ni coach mtechnical. Yani yeye ilikuwa tu ni passing, kama huwezi pass sijui kupiga piga ball yeye hataki.
Mm.
So zoezi yake ilikuwa technical. Tukacheza. So
Na mlikuwa mnapata kitu?
So hapo ilikuwa tukicheza game allowance ni 3 so.
Mm.
Bora tu tumecheza game.
Bora mmecheza game.
Win, lose ama draw ni 300.
Win, lose na mkiwin?
Ni 300, ni constant, bora tu umeappear kwa kikosi na mmeenda hiyo game.
Okay. Kwa pitch. Okay.
So ilikuwa 300. So coach kutrain train, mimi akanianzisha kama stopper hapo central defense. Nikacheza. So kuna ujue coach alikuwa uko unacheza timu yake, lazima ukue versatile. Unaweza cheza hapa, pia ukipelekwa hapo unaweza cheza.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa anaamini timu yake rotation. Yaani we si atu stick mtu pekee alikuwa anacheza namba nyingine ni goalkeeper. Lakini sisi wengine utacheza hapa, ame switch formation utajipata huku na yeye anataka tu ucheze sana.
Lakini wako ndani rotation play. Mm. Alikuwa mtactical, yeah?
So unajua pale Div 2 viwanja ni ndogo, mbaya, huwezi pata grau kaa Nyayo yenye lazima uende na shape.
Mm. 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 Sure.
Pale ni nguvu na mbio, akili kidogo. Unlike Premier yenye ni akili mingi na hizi vitu nguvu kiasi.
Na nguvu kiasi ya.
So ikakuwa hivyo. So yeye alikuwa hivyo ana switch switch formations. So kuna day tulikuwa tunacheza ka local derby ka huko home.
Mm.
Hiyo day game ikanikataa. Game ikaanza vizuri tukafunga. Na jamaa waka equalize. So game inaenda kuisha.
Hiyo ndio unacheza kama center back.
Center back na grao imejaa.
Eh, Western Grao, wajaza Grao.
Grao inajaa.
Ah.
So unajua pia ilikuwa derby ile local. So wasee hizo bragging rights mfano wamekaa.
Mm.
So kuna ball ilipigwa. So keeper amekam na mimi sijui. Sasa hii ball mimi nataka kurudishia keeper.
We clear. Eh.
Sasa nimwambia keeper, kumbe amekam na amenyamaza. Mzee. Kumbe kupiga hivi ball. Sasa keeper ndo huyu amenifikia na mimi simuoni.
Eh.
So kupiga keeper ball, kumbe amenifikia, tukacollide na keeper. Striker akabaki na 1v1. Tap.
Bao.
Bao. Tukalose hiyo game. Kuingia tizi Monday. Unajua pale hapo hizo ligi za chini.
Juu mashabiki wa nini wa Western ni kama wa Fc Leopard.
Ai wale mzee kupasha kupasha, lakini sasa
Haikuwa na pressure hiyo game.
Ilikuwa tu na pressure juu ni derby local, wase tunajuana. So unajua like tukipatana, like mimi nakujua.
Eh.
So nataka nikukazie, nataka nishinde ndo tukienda base.
Yeah.
Like mimi nikiongea unanyamaza, nikamwambia sasa nimekupiga.
Mm. Mm.
So game tukalose. Wasee, na unajua hapo chini wasee wengi ni wa young. Wasee hawaogopi kukupasha.
Mm.
Ah, wewe umetuuza bana. Game ni wewe. So nikachukua lawama, kuna wasee fulani hapo tulikuwa nao.
Unachukua tu lawama.
Wakaniongelesha tu sababu day one ya tizi si kuingia. Mwambie, mbona hujaingia tizi?
Ah,
Ah, nikamwambia nikadanganya tu nilikuwa mgonjwa.
lakini una feel
Na feel jamaa wanaona ni kama mimi ndio nimewauza.
nimeangusha timu. Mm.
So tukakuja, sasa nimekuambia coach alikuwa na switch hizo ma formation. Hiyo day hiyo wiki tukaenda game fulani huko Bungoma.
Mm.
Aka switch. So kuswitch akaeka back 3.
Kama mko watatu sasa.
3-5-2.
Aha.
So kwa hiyo back 3, tizi ya kwanza akanianzisha kama stopper wa kwanza ya wa katikati.
Aha.
Yaani hapa center, alafu kuna huo right, left, alafu ama wing back. So kunianzisha hapo akaona na overlap. Niko hapo, yani niko hapo katikati but na penetrate.
Lakini una penetrate
Na overlap hadi nafunga mabao. Akaeka hapo stopper mwingine akanisongeza kwa wing back. So kuna pia hapo wing back nacheza poa. So kikosi kinemiwa siku ya game, akaniweka wing back.
wing back.
Wing back right. Amenitoa huko nimefika hadi wing back. Kacheza poa. So ilikuwa hiyo game napiga piga hiyo, yani hiyo position ni kwa poa. Sababu nilikuwa na overlap, napiga ma assist, ma cross hapo na pia na defend poa. So ikakuwa position yangu hadi hiyo first leg ikaisha.
Uko unacheza tu wing back.
Hapo wing back tu. Ama hata kikosi kirudishwe hiyo nini back 4 wanaweka right back.
Mm. Mm.
So nikazoea kucheza cheza hapo. Ikafika time nikatoka hiyo team. Nikaenda kuna team fulani ilikuwa hata sikumaliza season by the way. Ilikuwa tu hiyo first leg ya hiyo mwaka.
Mm.
Nikaenda second leg ni 3 so.
Allowance bado ni ile 3 so.
Sasa kuna jamaa walikuja na offer huko Luanda.
Ehe.
Jamaa mdosi wenye hiyo timu anafanya kazi Liverpool.
Ah.
Anafanya kazi Liverpool. Yaani hiyo timu iko na equipment zote nini do.
Na ilikuwa inacheza ligi gani?
Hiyo tu div 2. Ai. So kwenda huko allowance sasa ni thao.
Tao.
Na fair.
Winning ama winning ni tao.
Winning. Winning ni thao. Mkidraw mko na punch. Mkilose uko tu na fare kurudi mtaa.
Mkiluza hakuna. Ehe.
So like hiyo team mi daily nilikuwa napatiwa fare. Fare 3 so. Na place mimi nilikuwa naenda nilikuwa natumia so. Chwani mat kwenda na kurudi.
Kwa hivyo kuna tusolo ulikuwa unacheza.
Nilikuwa na 2 so daily daily daily. Sasa mimi nikaenda huko, kwenda huko tizi ya kwanza nini. So kuna wasee walikuwa wanacheza hapo lakini hawakuwa wana perform poa.
Mm.
Coach sasa unajua hakuwa ameniona but TM ndo alikuwa ameniona.
Mm.
So mi TM ndo alinisign. So kuja tizi nini nikapata injury. Nikakaa hiyo second leg game ya kwanza hadi game 4.
Mm.
Sijarudi tizi. Bado niko nje.
Na ndio umesainiwa.
Na ndo nimesainiwa hiyo timu. Hey, pressure. Timu inapigwa. So coach anasema, hao man signing watatusaidia ligi. So nikakuja kuna wiki nilikam.
Sasa kocha analemea TM, juu TM ndo amekusaini. Na umekuja ukapata injury.
Anasema anasema, hao man signing watatusaidia. Timu sasa inapigwa kupigwa. So nikakuja tizi.
Mm.
Hiyo time niresume tizi. Saa hizi small, huyu coach alikuwa anapenda hizi small sided. Sasa hizi small sided mimi nilikuwa like hiyo wiki yote mimi ndio top scorer.
Mm. Mm.
Yaani nimefunga mabao hiyo wiki yote, yani mimi nilikuwa defender but najua kupenetrate, naenda nafunga mabao.
Una overlap
So hiyo wiki ikakuwa hivyo, nika train poa, ikakuwa game yangu ya kwanza tu home. Hiyo game tumeanza hivi, opponent chuma, wametupiga.
Ashapiga bao.
Tumekuja first half.
Na hapo unacheza nini center?
Nacheza stopper sasa, nimekuja kama central defender.
Eh.
Na hiyo day tulipiga derby ma new signing watatu. Kuna striker mmoja hapo alikuwa anaitwa Masai. Alikuwa huko Luandaville.
Eh.
Pressure. Tumekuja nje. Kocha anaona hii game ni kama tuna lose tena. Unajua hiyo day Dosi amekaa.
Uko grao.
Ako ground amekaa hapo hivyo. Unajua hii ilikuwa mkilose gari yake naishia.
Anaishia. Mnapewa fare nyinyi endeni.
TM ndo atawapatia fare. Huyu jamaa alikuwa ametoka majuu hiyo day.
Akuja kuona timu yake.
Amekuja kuona timu yake.
Buda, tunakaribia dakika ya 60, 60 70. Jamaa amekaza. Unajua ile game za Div 2, yani ni ngumu.
Kufika. Kuna mzee nilikuwa namwambia kama kuna ligi ngumu Kenya ni Div 2, Div 1 na NSL.
Div 1 na NSL.
Yaani kila game finali wanakuja kuprove.
Wa. So tumefika, mdosi ako hapa dakika ya 70.
Mdosi yuko hapa.
Mafano ameanza kulia. Hii timu wakate watu. Tukaenda, mimi nikaambia stopper tulikuwa tunacheza naye ni aje. Hakuna haja tu lose hii game ati mimi nimekwama huku nyuma. So ikakuwa ile nimeanza ku overlap overlap. Tukafika dakika kama ya 80. Tukapata kona.
Kaendea.
Kaenda. Jamaa kapiga kona kichwa. Debi na bao. Piga bao hapo hivyo. 1-1.
Wallahi. Dosi yuko.
Dosi huko. Jamaa sasa after tumefunga hiyo bao tukakuja tena nikaita na meeting, nikamwambia jamaa ni aje. Mdosi ako hapa. Hebu tu win hii game.
Lazima tuwin.
So tukakuja tena. Tukapush, tukapush, tukapush. Hiyo tu game same. Huyu striker nakwambia Masai pia alikuwa mzuri vichwa. So tukakuja jamaa pia wamerudi kwao. Unajua hao wanataka hata draw, wanataka draw juu wako away.
Wame sit back. Na nyinyi mnataka win.
So mi nikapatiwa ball karibu nimevuka tu line ya katikati hivi. Nikaangalia huyo striker huyo Masai. Alikuwa karibu kwa 18 ya hawa jamaa. Nikapiga long pass. Jamaa alienda juu. Dude.
Bao. 2-1.
2-1. Kidogo hivi ball kurudi katikati, dakika moja, ball ikaisha tukawin. Mdosi, mbona kijana yeye amekuanga wapi nini? So ni magame.
Hapo TM umebamba mbaya.
TM anasema, mimi niambie kijana nini?
Signing yangu ile.
Saini yangu ndio hii. Tukakuja game 2, tukaenda away, tukawin 1-0. Kurudi home, opponent pia akatupiga bao dakika ya kwanza.
Ah.
Hiyo day nika equalize. Tena kidogo nikaongeza ya pili 2-1. Hiyo day opponent tukampiga bao.
Ulipiga braz.
Tukapiga bao 5. So nilienda na streak karibu ya game 5 nikifunga. Na nilikuwa nacheza defender.
Wow, that's
So season ikaisha. Sikumaliza season huko.
Ushakuwa star.
Sikumaliza season huko hivyo. So nikakuja nikakaa. So nikaingia Vihiga United.
Before tufike Vihiga United, tutarudi hapo. We have to take a short break. Alafu we'll back tupate story zake sasa za NSL, KPL. See you after break.